We thank you that the Church of Jesus Christ in Kenya will manifest your glory, will manifest your anointing, will manifest your power in the name of Jesus Christ. That the church shall not compromise, but shall stand for you. Those you have called for yourself, those you have sanctified to serve you, those you have marked out by the mark of the blood to stand for you, to be part of you, to be part of your body. Lord, let them carry your uniqueness. Let them carry the beauties of holiness. Let them carry the fear of God. In the name of Jesus Christ, we pray that the power of the Holy Spirit will be made manifest through those you have chosen for yourself. In the name of Jesus Christ, we repent every compromise that have happened there in the past in the name of Jesus. But today, Lord, we pray, possession the church in a place of power, the power of the Holy Spirit, in a place of change to transform the lives of people in the name of Jesus Christ. The Lord, as you send out the church to the four corners of the earth, we shall carry your glory. We shall carry the fear of God. We shall carry the beauties of holiness. We shall carry your presence. In the name of Jesus Christ, we rise against the counterfeit. In Jesus' name, those that have soiled the church and you did not call them, they were sent from hell to come and mar the church. We stop them now in the name of Jesus. We declare they shall not prevail, for the blood of Jesus Christ has prevailed over the church of Christ in the name of Jesus. Oh Lord my God, cause us to manifest your glory, just as you manifested the glory of the Father on earth. In Jesus' name, amen.
Acheni tuamini na tuombe. Ewe Mungu mtakatifu, tumeona janga hili limetupata na si mara ya kwanza. Hadi Nyahururu, kutoka Nyeri hadi Nanyuki, kutoka Nyeri hadi Othaya, kutoka Nyeri hadi Mukurweini, kutoka Nyeri hadi Karatina na sehemu zote za eneo hili na katika nchi yetu yote, hata kaunti.
Welcome, Madam DCC.
Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, Your Excellency the Governor, Nyeri County, Dr. Mutahi Kahiga, religious leaders, bereaved families, distinguished leaders present, ladies and gentlemen. Today, we gather here under a heavy cloud of grief, surrounded with sorrow. We stand united as a county, as a nation, to mourn 16 precious lives that tragically lost their lives in a devastating road accident that occurred on the Nyeri Nyahururu Road on 28th of March 2026. This tragic incident involving, thank you. This tragic incident involving a matatu and a lorry near the Dedan Kimathi University area cut short the lives of our brothers, sisters, parents, and children in a most painful and sudden manner. What began as an ordinary journey home ended in an unimaginable loss, leaving families shattered and our community deeply wounded. On behalf of the community leaders, I extend my deepest condolences to the bereaved families. No one can truly ease the pain you are going through at this difficult moment. We share in your grief and we mourn with you. May you find strength and comfort in God during this very difficult period of grief. Even as we mourn those who we lost, we also thank God for the six survivors of this tragic accident. I'm reliably told that the 8-year-old boy has since been discharged from the hospital and the other five are stable and continuing with treatment. We pray for their quick and full recovery, both physically, emotionally, and as they heal from the trauma of that night. To the families who have lost their loved ones, I want to assure you that you are not alone. The national government and the county government is working closely, and all the religious leaders continue to stand with you. We remain committed to provide the necessary support as you navigate this painful, painful period of loss and healing. May the Almighty Lord grant eternal rest to the following departed souls. Sebastian Dolo from Machakos County, Braxton Muthukumi Peter from Kitui County, Immaculate Ngendo Kimanyi from Kirinyaga County, Phineas Kimathi Muthiora from Meru County, Charles Mathenge Kabithe from Murang'a County, Nancy Gathoni Nyambura from Mweiga, that is from Nyeri County, Mweiga Ward, Samaki Kamatongu area, Mary Wangari Kariuki from Nyeri County, Mweiga Ward, Amboni sublocation, Mary Ndung'u Wanjohi from Nyeri County, Mweiga Ward, Lawrence Kanyi Githu from Mweiga Ward, Amboni, Nyeri County, Paul Kibata Munuhe from Nyeri County, from Sagana Scheme, Ruguru Ward, Charles Itegi Kahuni from Dedan Kimathi Katumbiro, that is Nyeri County, Francis Muriithi Wandeto from Nyeri County, Dedan Kimathi, Ngoru. Olivia Muthoni Wambui from Morogoro, Nyeri County. Maureen Wambui Muthoni from Morogoro. And James Gichangi Wanjohi from Nyeri County and Darasha Kinyaite. May our good Lord rest all these souls in eternal peace. Amen. Thank you.
Thank you very much, our Madam DCC. We appreciate the work that you have done. Thank you. At this time, we want to allow these two to represent the entire team as they give their tribute. Yes, Father.
Allow me to take this chance through Your Honor, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Governor, Nyeri County, is observed. Good morning. I'm Caleb Kimwele from Kitui County. I'm here to represent my brother, Braxton Muthukumi Peter, who was a student at Dedan Kimathi, pursuing his masters. Yeah. Sifai kuwa nimesimama hapa kwa sababu tumesimama kwa uchungu. We should be here celebrating, but because of the circumstances, we accept the will of God. Before I read the note of tribute on behalf of the others, allow me to request, because I'm a victim and others too, tafadhali tunaomba kusaidiwa kwa sababu tunajua hawa ambao wamelala hapa walikuwa wanafanya kazi mahali, most of them were breadwinners. Despite the burial and the other services, there is still life after this. So we request for your support, maybe, yeah, where possible. Allow me to read this. We are making a thank note for the assistance that was made on behalf of others and us too. On behalf of our bereaved families and the entire community, we wish to express our heartfelt and sincere gratitude to both the county government of Nyeri and the national government for their compassionate and timely intervention following the tragic road accident that occurred in Nyeri on the 28th of March 2026, which claimed 16 precious lives and left six survivors nursing their injuries. We deeply appreciate the swift response and rescue operation that were mounted immediately after the incident, which played a critical role in saving the lives of survivors. Special recognition goes to Nyeri County Referral for their prompt and dedicated medical care extended to the six survivors. We appreciate the police service, the Red Cross, for their commendable assistance in controlling the scene and restoring order during that chaotic and painful moment. Your collective presence and action in the hour of crisis did not go unnoticed. We are equally grateful to His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, and His Excellency, Dr. Mutahi Kahiga, for their generous financial support of 150,000 extended to each of the bereaved families, as well as for catering for coffin expenses, the hearse fees, the morgue fees, and autopsy costs, ensuring that our loved ones are accorded a dignified send-off. To the six survivors, they were given 100,000 to support and extended to each of them in a meaningful gesture that will go a long way in aiding their recovery and rehabilitation.
Such acts of solidarity reminds us that in the face of tragedy, our government stands with the people. We implore both levels of government to continue following up on the affected families, as the majority of the deceased were breadwinners, and their dependents now face uncertain and difficult future that requires ongoing support and welfare attention. As we mourn this profound loss, we strongly recommend that the National Transport and Safety Authority, together with the Traffic Police Department, intensify enforcement of traffic rules and administer tough deterrent fines to offenders without compromise or favoritism. Roads, particularly accident-prone stretches, must be fitted with clear and visible road signs, properly constructed speed bumps, and adequate lighting to minimize the risk to the road users. Vehicle inspection must be made mandatory and routine, ensuring that only roadworthy vehicles are permitted on our roads. It is only through bold, collective, and sustained action from the government and that we can put an end to an heartbreaking and unnecessary loss of lives on Kenya roads and protect the future of our beloved nation. Thank you so much. May the souls of our brothers, sisters rest in eternal peace, and may Lord receive them. Amen.
Protocol observed. Good morning. God is good. Personally, I lost my husband, but in every situation, we thank God. I continue. Thank you for this opportunity. As I stand before you today, my heart pains for the loved ones we lost. My name is Penina Wangithi Kariuki, wife of the late David Ndung'u Wanjohi, who perished in the tragic accident along Mweiga Nyahururu Road near Dedan Kimathi University on 29th, 2026. On behalf of the other families who lost their loved ones, I extend our deepest gratitude to His Excellency Dr. Mutahi Kahiga and the County Government of Nyeri for your swift response, support and token of condolence. To His Excellency Deputy President and the President and the Deputy President, William Samoei Ruto, and the entire national government for your assistance and condolences. To all Nyeri leaders, including MPs, Senator, Principal Secretary, MCA, for your presence and solidarity. To the clergy for organizing the Requiem Mass, providing spiritual comfort to our families and spiritual comfort to our families. To the counselor and support team for your kindness and guidance during these difficult times. Finally, to all members of the public who rushed to the scene to help, your selflessness and humanity are deeply appreciated. Your compassion brings some comfort in the difficult time.
Thank you all. I want to make just a simple request. Okay. When walikuwa na mali yao. My brothers, the cousin's phone was called, ilipigwa after the accident, and ilipokelewa na mtu. Akasema ameumia na ako hapa.
Then from there, simu ikapotea and other critical essentials. Jameni, wakati kama huu, mtu akipata accident, Wakenya tukienda kusaidia, tuachane na mambo ya kuchukua. I request, when we do the tracking of the phones and the other items that get lost during an accident, I think that one should be treated as criminal activity, theft with what? Yeah? Yeah, hiyo sasa inataka kupotea. Kwa hivyo, jameni, kama kwa sababu hawa watu ndio wako hapa within, ndio bado pia walikuwa hapo, kama ni nyinyi mlichukua vitu za ndugu zetu, tafadhali zisalimishe polisi na tutafuatilia kutoka hapo. Na kila mahali pengine, Wakenya tukue na utu. Ni sawa tunasaidia, lakini mbona tuchukue na hali si hali tena? Tukue na wakati mwema, nimeshukuru.
Bishop Weseko, pale kwa Vice Chancellor hapo. Yeah. Asanti. The choir of Muiga Catholic Choir. Please.
They deserve a clap of encouragement. God bless you, Moiga Choir. God bless you, Endarasha. The servants of God who are here. Allow me to request all of us to be upstanding. God who are here, kama wewe ni and no place, having a representation. We are having Brotherly Love Ministry International. We are having Pentecostal Assemblies of God. We are having Anglican Church. We are having Blessed Africa, Oasis of Love, Deliverance Church, Apostolic Church, Police Chaplaincy. We are having a New Life Church. The Catholic Church is here, and even your church is also here. Let's lift up our hands and we bless these people. We are here because we came here because we love you. We are concerned. Servants of God, let's lift our hands and we bless the congregation. Come on, just appreciate them in the name of Jesus Christ. Amen. Let me request us to take our seats. I thank you for coming in our numbers. I want to request Bishop Lichi to lead, give us the readings of today.
Allow me to give the readings of today. I'm reading from the book of First Thessalonians, chapter number 4, verse number 13. First Thessalonians, chapter 4, verse number 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. Verse number 15. For this we say unto you by the word of God, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. And remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the
We lead, we sing Yesu Kwetu Ni Rafiki, the praise and worship team, Yesu Kwetu Ni Rafiki. Then from there, we shall hear the word of God from Bishop Dr. Stephen Mwangi. Bishop Stephen Mwangi is the Bishop of Deliverance Church, overseeing Aberdare region, and he will share the word of God with us today. So immediately after that, he will just take it up in Jesus' name. Let's go.
Celebrate them. Just give them a hand clap in the name of the Lord. I will request everyone us to sit down. And as we continue with the word of God today, already I have been introduced to you as Bishop Dr. Stephen Mwangi, overseeing the new Aberdare region across part of Kirinyaga, part of Nyeri, and also part of Meru and the part of Laikipia. I'm our Deputy President, Professor Dr. Kindiki, our Governor, Dr. Mutahi Kahiga, our Deputy Governor, and all the leaders and the clergy, and all protocol observed. Bwana asifiwe. And every one of us that has come to this occasion, let's celebrate Jesus by lifting up our hand and saying, God is good. All the time. Just put your hand together and celebrate him. Hallelujah. Even if things are difficult, life has to continue, whether we like it or not. Because this is the way. When the first man sinned, called Adam, God said to him, when you shall eat the fruit that I've told you not to eat, you shall surely die. And death came to earth because of one man. But I thank God that there is a second man, or the second man called Jesus Christ. He is the second Adam. By him we have life. So today, even these ones that are asleep here, these are their bodies. They have gone to be with the Lord. And Paul says from the 1 Corinthians 15 verse 20, but now Christ is risen from the dead and became the first fruit of them that slept. He became the first fruit of them that slept. So all of us were asleep in sin, because the second death is sin, which is very dangerous than this one. And this Jesus, by his death and resurrection, he became the firstborn from the dead. That means if there is a firstborn, there are so many others, and you are one of them. Tell your neighbor you are one of them. I am one of them. You are one of them. If you are in Christ Jesus. The First Thessalonians 4 verse 13 says, but I will not have you to be ignorant. Paul is saying, I don't want you to be ignorant. Because the church in Thessalonica had a problem of asking, where do people go when they die? Where is their future? What is that is ahead of them? Naye Paul akawaandikia akawaambia, msitaki mkose kufahamu ya kwamba yeyote ambaye ameaga kuna tarajio la kesho. There is hope after death. And he says, because people are asking, what happened if someone goes? What happened if I die today? And he says in verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so then also which sleep in Jesus will God bring with him. They that sleep in Jesus, God will bring with him. That is our hope. That even this dear one, if they slept being in the Lord, this is not the end. And that's why I say life has to continue. Because you cannot return them here on earth. We are the one to meet them. So that is an encouraging word from Apostle Paul. And he says, verse 15, for this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. We shall not prevent this one that are asleep. Even those that have slept before, you cannot prevent them. Amen. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall first rise. Amen. The death in Christ.
They shall do what? They shall rise. Why shall they rise? Because they acknowledge Jesus Christ as their personal savior when they were here on earth. And that's why Nicodemus, when he saw Jesus, he asked him, "What can I do to see the kingdom of God?" Jesus told Nicodemus, "Unless you be born again, you cannot see the kingdom of God." And today, my dear friends, I want to say this. If you are not born again, you need to be born again to see the kingdom of heaven and to enter into that kingdom. And Paul says that they that sleep, they shall not go before us. They shall go before, they shall not, they shall resurrect. And we shall not go before them, they that sleep. But something will happen, that then we which are alive and remain shall be caught up together with them in cloud to meet the Lord in air, and so shall we ever be with the Lord. Our body shall be transformed, and we shall meet with the Lord Jesus Christ. That means those that are died, they shall resurrect, and we who are alive shall be changed, and we shall meet the Lord and be with him forever and ever. Amen. No one shall go beyond or before the other. We shall all meet together. Praise the name of the Lord. And then he says, "Wherefore comfort one another with this word." This is a word of giving us comfort, that we comfort ourselves in the Lord because we know him. Amen. Because we are united with him. As I conclude, Revelation chapter 20, verse 11, John the Revelator says, "And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the book, according to their works. And the sea gave up the dead which were in it, and the death and the hell delivered up the dead which were in them, and they were judged, every man according to their work. And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. And whatsoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire." John is saying, or the letter or revelation that was given to John in the island of Patmos, is that your name has to be written in the book of life. If you want to appear in that day, there's no two choice. There are no two choices. There is only one choice: to accept Jesus Christ as your personal savior. Hakuna njia katikati, hakuna njia pale, njia ni moja, kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua tuko kwa hii sherehe, lakini I would appeal to every one of us, kama hujajuana na Yesu, tujuane na yeye. Maandiko yanasema, we shall all appear before the judgment seat of Christ, and everybody shall be judged according to his work. Even me and you and every one of us shall appear before that seat of judgment. And when they appeared, there were written books, there were books written, and the name of every one of us shall appear in one either of the books. But there is one book that I want every one of us to be there, that is called the book of life. The book of life. Let's pray. If you desire your name to be written in the book of life, just lift up your hand wherever you are and I pray. Father, in the name of Jesus, I want to thank you for this moment. Thank you for your word. I pray for the message of today that will bring change and transformation to the life of your people. Those that have have lost their beloved one, I pray that you comfort them as what the scripture says. Give them comfort and peace. In Jesus' name we pray. And may God bless you.
Amen. Thank you, Bishop Mwangi, for your word that was spot on. You have reminded us about Adam. When you are talking something that has come, as I request the praise and worship team to prepare for a song, as we pray for the family, that Adam tried to run away from God, but it is clear you can run, but you cannot hide. And one of the things that you need to know, and this is sure, there are things that you never run away from. You cannot run away from the final appointment with, you cannot run away from God. You will never run away from the judgment of God. Let it sink deep into our spirit, even as the praise team prepare to lead us. Thank you again, Bishop, for reminding us that we can run, we cannot hide. The ultimate solution is to get close to God, because He is the beginning and He is also the end. Because it's important to reflect on the word. Just talk to somebody near you, mwambie hakuna njia mbili, njia ni kujuana na Yesu. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, hata kama hataki kusikia. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu. Alafu mwambie you can run but you cannot hide. You cannot hide. Alafu umhubirie tu kidogo ajue ulikuwa unasikiliza, umwambie njia ni msalaba wa Yesu, hakuna njia mbili. Njia ni msalaba, msalaba, hakuna njia mbili. So praise team, give us one powerful chorus, and then from there we will pray for the families, and God Almighty will bless us. God will bless us. We continue to appreciate the presence of our Member of Parliament from Tetu, Mathira, and Othaya. Thank you for coming. I have also seen Dr. Mongabi. We truly appreciate that you created time to be with us.
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we
Let's rise up for that word.
Wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio ũkanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Thank you. As we continue, I also appreciate the presence of PS Ann. God bless you so much. I want to request the families, those who are able to come, we want to pray for you. That is why we are here. This Council of Servants of God, we want to put a ring around you, and we declare a blessing over your life. So the ushers who are there, please just guide them forward as we continue with song. Just two representatives from the family because of the space. Kindly.
Kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũhithũragĩria hitho kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri.
Salama moyoni, salama moyoni. Askofu Lukwaro anapojiandaa kuwaombea. It is in our program. Ni salama moyoni, salama moyoni, salama. It is well. It is well.
Shwari,
Watumishi wa Bwana, let's do what we know best. Let's put a thing around them without going that side.
Ni salama rohoni mwangu.
Nionapo
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
ama nionapo kwa mambo yote ni salama, salama, oh, roho ni salama,
ni salama rohoni mwangu,
ni salama, ni salama, oh, ni
salama rohoni
mwangu, ingawa
ingawa shetani atanitesa,
nitajipa moyo, Kristo ameona,
kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
amekufa,
Tuombeni pamoja tafadhalini. Nataka mioyo yetu yote tuelekeze kwa families hizi, ikiwezekana kwa imani ndio tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Heavenly Father, you are the God of all comfort, the one who sees every tear and understands every pain. Today we lift before you these families who are grieving the sudden and painful loss of their loved ones. Lord, this loss has come unexpectedly, leaving hearts shattered, questions unanswered, and souls overwhelmed with sorrow. But you are near to the brokenhearted. You save those who are crushed in spirit. Father, we ask that your presence would surround these families, Even now, in the silence of their pain, speak peace. In the depth of their grief, release your comfort. Where there is confusion, bring understanding. Where there is anger and despair, bring your gentle healing. Lord Jesus, you wept at the tomb, and so you understand their tears. Walk with them through this valley of loss. Let them not feel alone, even for a moment. Carry them when they are too weak to stand. Holy Spirit, our comforter, wrap your loving arms around every grieving heart. Strengthen them day by day. Help them to face each moment, each memory, and each tomorrow with courage that comes only from you. Father, we commit the souls of the departed into your hands, trusting in your mercy and eternal love. And for those who remain, we ask for grace, grace to endure, grace to heal, and grace to hope again. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit we pray. Amen.
We can take our seat. Oh, okay. Tiga wale mwena wakwa. Just tulia, tulia tu tafadhali. Tulia tu tafadhali. Tulia, tulia tu mahali ulipo tafadhali. Tiga wale mwena wakwa.
Warĩ mwena wakwa
Those are our prayer of faith through the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Let's have our seats. We want to get an opportunity to bless these families. And I want to request Bishop James Njoroge of PEFA, Regional Bishop of PEFA Churches, to come and tell us how we will do this. Welcome, my brother.
We have come to a very important juncture where we are going to give our substances to God. And I want us to prepare ourselves in this order.
I want us to have the two offertory bags to be over here, Mr. Githaiga, Reverend. And we are going to have the others who are going to be spread across by the ushers, the team that is just seated right here. I want to request Bishop Mwaniki to ensure that you bring the bags so that we give them to the ushers right here as I explain a little bit about giving. So I want to request the teams that is actually seated here, kindly come, we pray together. Kindly come. We are honoring you right now by going down there to collect the offerings. As we do that, kindly let us follow the instructions. Our esteemed leaders who are seated here, led by our beloved Deputy President, we are going to give from here. But as for the others, you are going to have the ushers come to where you are, and they are going to go through this Lord right here, and this other one on the left, and then we are going to give towards this noble cause in Jesus' name. As we give, just as Bishop Wanjohi has directed, we are going to channel this money to go a long way to helping the bereaved families. It will be channeled to the committee that is in charge of this, and it will be channeled to where it is designated for. And therefore, let us give bountifully, let us give generously, and we give from the heart. Ensure that you prepare the best to give for the glory of God in Jesus' name. Thank you very much. Let us pray. Our Father in heaven, we thank you this morning. We thank you for this particular moment that you have given to us. Even as we stand and come alongside the bereaved families today, we pray that God of all consolation and God of all grace, may your presence touch every one of us. We are aware that one of the ways to come alongside the bereaved is to pray and even to be present and also to give our substances. And at this particular time, we are giving our substances even to go a long way to giving them comfort and even consolation. We ask you, mighty Father, that as we give, you may bless every one of us, that we may give the best as your word tells us, that it is more blessed to give than to receive. So we pray that you may help us as we give. As this team move across to collect offerings from every one of us, we pray that your presence may touch every one of us. We worship you and we thank you, for this is our humble prayer in Jesus' name. Amen and amen. I want to request you to go through across here and the other team to go through this here. Avoid in front here, but just go across this way. You'll be guided by Bishop Mwaniki and be at the Reverend Githaiga. Githaiga kindly guide them. They move fast, and then we place the other offertory bags. Kindly, okay. At the far end corner, thank you. And this other team at the far end corner. God bless you. And as we receive the number from the list. So we are going to have the other two offertory bags. They are going to be placed in front here, where we are going to request our esteemed leaders to give in the name of the Lord. Thank you. Thank you very much. Asanteni sana. Reverend Githaiga and Bishop Mwaniki is conducting that. God bless you. God bless you. Thank you.
Vizazi hadi vizazi,
In case you give us give us your number, you are a trusted man.
For those who are going to give through M-Pesa, you can capture this number, 0721 573 956. Once again, 0721 573 956. Itatokea James Dirango. 0721 573 956. Bwana awabariki sana mkipeana kwa ukarimu.
vizazi,
0721 573 956. Na wale mnatoa kwa M-Pesa mtoe nyingi. Asanteni sana.
vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye
Stanza, the county government of Nyeri choir, please come and do one number. Once you get forward, mkuje hapa, and then you switch off immediately. Then they switch off. Please have your way forward.
Vizazi na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Thank you. Thank you, Interdenominational Choir from Kieni West, County Government of Nyeri.
And sisters, friends, those dear to us, and even all our fellow citizens who passed on with the knowledge.
Wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani.
Thank you very much, Nyeri County Government Choir. They deserve a better clap. That song is powerful and very, very nourishing. I want to remind us the cell number, because maybe you didn't get an opportunity to support this family. Before we leave this place, we are going to announce the support that we have been able to give. We have been taught by our governor to do things openly and straight. So, ni vibaya sadaka yako isikosekane hapo kwa sababu watu watashindwa kama haukutoa. Tutatangaza tu hapa kabla ya kutoka. And it will go toward supporting the families. Having gone to that point, on behalf of this team that was leading the service, oh, number is 0721. Nyinyi mnaniongelesha, mnajua ile pressure mliniambia tumalize saa hii ili tuache mpira pande hiyo ingine. So mimi, okay. Zero, it is on the screen. Kindly channel your offering there. We are going to announce right here what we have been able to raise, and we shall give it to the chair of the committee, His Excellency the Governor, and we will be happy to do that. Having gone to that point, I want to sincerely appreciate you for all the way from the time we met at the morgue up to this time. Enable us to be where we are. Up to that point, allow me to hand over this mic to my daughter here, Madam Sarah Mauti from the DP's office, to take over from there. Let's receive this wonderful daughter in Jesus' name. Karibu, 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 madam.
Asante sana viongozi wetu wa kanisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kawi nchini Mheshimiwa Alex Wachira, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kushughulikia Masuala ya Jamii za Afrika Mashariki Balozi Dr. Caroline Karugu, Katibu wa Wizara ya Masuala ya Jinsia nchini Mheshimiwa Anne Wang'ombe, Gavana wetu wa gatuzi hili letu la Nyeri Mheshimiwa Mwalimu Mutahi Kahiga, bila kumsahau naibu wako Mheshimiwa Kananire, viongozi mbalimbali wa kitaifa nchini chini ya uelekezi wa wabunge wetu akiwemo mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Duncan Mathenge na Mheshimiwa Njoroge Wainaina wa walikotoka wengi wa waathiriwa hawa, miongoni mwa viongozi wengine, viongozi wetu wa mashinani, viongozi wetu wa kanisa kutoka madhehebu mbalimbali chini ya uongozi bora wa Bishop Dr. Paul Wanjohi, familia na marafiki wa ndugu hawa waliotangulia mbele ya enzi, poleni tena sana kwa kuwapoteza wapendwa wenu. Kwa kuzingatia itifaki hii, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikubalie nimwalike gavana wetu Mwalimu Kahiga aweze kutuelekeza.
Naibu gavana wangu, PS Ambassador Caro Karugu na pia Anne Wang'ombe, wabunge walio mahali hapa wakiongozwa na DMM ambaye ni mwenyeji, pia Njoroge Wainaina ambaye ni jirani. Tunaye Geoffrey Wandeto kutoka Tetu ambaye pia yuko mahali hapa. Mheshimiwa Wainaina, Wambugu Wainaina kutoka Othaya, Mheshimiwa Eric Wamumbi kutoka Mathira, Mheshimiwa Mama County ambaye ni Mukami Mashinani. Pia nina wabunge wa kaunti hii wale ambao tunaita MCAs. Namuona MCA Agnes, nafikiria yuko hapa. Kunaye MCA Wahinya ambaye pia ameathirika. Viongozi wote, mabibi na mabwana, maaskofu na wahubiri wote, mabibi na mabwana, familia zilizoathirika, wananchi wa Nyeri na wananchi wa taifa hili kwa jumla, hamjambo asubuhi hii. Hamjambo tena. Yangu yatakuwa mafupi sana kwa sababu kulingana na maombi ya jamii ambao tumekuwa pamoja nao, wameomba tusiwe na hadithi nyingi kwa sababu, Naibu wa Rais, siku ya leo tutakuwa na mazishi saba ambaye yatakuwa kila mahali, mengine yatakuwa kule sehemu za Kieni, Mathira, Tetu. Kwa hivyo tunapomaliza, hatutakawia, tutazungumza tu kwa ufupi na tuweze kuendelea. Ikiwa ni hivyo basi, nataka nichukue nafasi hii niseme kama Baba County, pigo hili lilikuwa ni kubwa kabisa. Limekuja tu hivi majuzi baada ya miaka 2 ambapo tuliweza tena kuwapoteza wapendwa wetu 11 pale Solio. Na ninapoendelea na mazungumzo hayo, nimemuona pia Vice Chancellor wetu wa Kimathi ambaye yuko hapa, ambaye pia aliathirika kwa sababu mmoja alikuwa mwanafunzi wake. Jambo hili, Your Excellency, ni vizuri tuseme kwamba sehemu hii kuanzia pale Mtoni kwenda mpaka pale Golden ni sehemu ambayo huwa na wanafunzi, kwa sababu kuna makazi yako sehemu na sehemu, ambapo hao wanafunzi kwa sababu ya upungufu na saa zingine mnajua uchumi na hali, wanatumia baiskeli kuja shuleni na kurudi. Na katika hali ambayo tumeelezwa jinsi mambo yalivyokuwa, ni kwamba ajali hii ilitokea dereva akijaribu kuhepa kumuumiza mwendeshaji wa baiskeli ambaye tunaamini alikuwa mwanafunzi mmoja wa wale. Tunataka kukuomba, Naibu wa Rais, kwa sababu ya uwezo wenu na serikali, barabara hiyo tuwe na cyclist lane ya hao wanafunzi kutoka pale Mtoni kwenda mpaka Golden na hapo mbele kwa pande zote mbili, ndipo hao wanafunzi wawe, because they ride on the road, wawe wakiendelea namna hiyo. Baada ya kusema hayo, niseme hivi, Your Excellency, janga hili lingekuwa zito zaidi kama watu wafuatao hawangeingilia kati na kutusaidia. Na ni vizuri niwatambue siku ya leo kwa sababu ulikuwa mzigo mzito na hatungeweza kuendelea pasipo usaidizi ambao tumeupata. Nitaanza na rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, wakiwa pamoja nawe. Mliweza kutuinua kwa njia hali ya juu sana. Pia kuna ma PS wetu, PS Alex Wachira ambaye ametusaidia sana na ndiye huyu. PS Anne Wang'ombe ambaye pia aliweza kututumia usaidizi. Na naomba tu nikitaja kwa sababu nyinyi mko karibu hapa, ningetaka tu mje, wananchi ni wengi pale wawaone. Alex, Caro Karugu, hawa ni ma PS wetu ambao Mheshimiwa Rais amewapatia kazi, na ninawashukuru kwa sababu walipoenda Nairobi hawakusahau kwamba matatizo tuliyokuwa nayo hapa yanawahusu, na wakatenda jambo hili. Kama wasiomjua Alex, ndiye huyu PS wa nishati na mambo mengine.
Tunaye ambassador Balozi Karo Karugu ambaye ni mwenyeji hapa, wengi wenu wanaweza kumkumbuka, alikuwa naibu wa gavana wetu. Halafu tunaye Anne Wang'ombe ambaye yuko hapa pia, amesimamia mambo ya jinsia. Wote tunawashukuru kwa dhati kwa sababu mlijitolea. Mungu awabariki na awatende mema. Your Excellency, niruhusu nitambue seneta wetu ambaye hayuko katika taifa hili, alikuwa ameondoka kidogo na kwenda nje kwa shughuli za kiserikali, ambaye ni ambassador wetu, I mean, ni senator wetu Wahome Wamatinga. Tuko na pia Mama County. Mama County, tafadhali ni vizuri uje wakuone, waone vile unanichunga wewe, hauna matatizo, unachunga mzee. Si baba county na mama county? Ndiye huyu tuko na yeye maridadi. Asante sana naye mama ametusaidia sana. Asante sana, Mungu akubariki. Niruhusu niwakaribishe wabunge wote wakiongozwa na DMM. Tafadhalini fikeni tu hapa. DMM ndio niwatambue hapa, Geoffrey Wandeto, Eric Wamumbi, tafadhalini karibuni, karibuni ndugu zetu. DG wangu anaweza kutujoin pia, ndio tuweze kuwaona na niweze kuwajulisheni kwao. Wabunge wa Nyeri ni tuko wanane, lakini kwa sasa kama nilivyosema, DMM ndiye mwenyeji na ndiye mwenye mahali hapa, na ni vizuri niseme pia yeye ameathirika kwa wale ambao wametoka Morogoro, ni wake. Tunaye mbunge wa Kieni ambaye ni jirani hapa na pia ni mbunge wangu, Mheshimiwa Njoroge Wainaina, ambaye kwa bahati mbaya ndiye amegongwa zaidi, na wakati ule mwingine pia na yeye aligongwa. Asante. Kuna mwingine ambaye amekuja hapa jirani wetu kutufariji, yeye hayuko katika haya matatizo, no ni utenderu uria uri nja utari muthemere. Uyu nake etagwo Wambugu wa Wainaina, yeye ndiye mbunge wa Othaya kwa Mwai Kibaki. Tunaye ndugu yangu Geoffrey Wandeto, wengi hamjamuona hivi majuzi. Ndiye huyu anaitwa Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu. Ameathirika kwa sababu watatu wametoka kule kwake Gatumbiro na wapi, na tunamshukuru kwa sababu pia naye, na ni vizuri niseme, hao wabunge bado, ingawaje walitusaidia kama kamati, waliweza pia kuguza jamii, kwa sababu kila jamii waliwatumia pesa. Kwa mfano kama Njoroge Wainaina, kwa kila jamii ya Kieni alipeleka 20,000. Pia huyu naye akapeleka kwa zile jamii kule. Asante sana. Huyu naye ni kijana wetu anaitwa Mheshimiwa Eric Wamumbi. Tumeshirikiana sana. Saa zingine kama simu inakwama, namwambia piga. Na huyu ndiye mbunge wa Mathira, na yeye pia ameathirika. Kuna mmoja, sijui kama mliona Pacific Modern hapa. Si niliona Pacific Modern huyu wa, na unajua wanatoka pale Mathira. Tunaye mmoja ambaye ametoka upande wa Sagana State Lodge. Thank you very much, my brother. Halafu ninaye naibu wangu anaitwa, huyu ni elder wa kanisa la Independent Church. Sijui leo sijaona ile kofia yao mrefu. Hawakufika, lakini huyu ndio David Warui Kinanire. Tuko pamoja mpaka hapo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimesema MCAs nimewatambua. Ningetaka nitambue watu wafuatao, Your Excellency, kwa sababu huenda nisipate nafasi nyingine. Niseme kwamba ingawaje janga hili lilitupata, mambo yangekuwa mabaya zaidi kama wafuatao hawangepatikana. Kuna team ambayo inaitwa Fire and Rescue Team ya County Government of Nyeri. Gari nyekundu ambayo mliona ndio walifika pale, ikawa polisi pia walifika, ikawa kuna Red Cross na St. John mnawaona hapa. Tuko na ambulances ambazo zililetwa, tuna program hiyo. Ingawaje rafiki wetu kutoka Kitui ametaja kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuja kutuokoa na kuokoa wale majeruhi na mengine, na wengine wachache wakaweza kuchukua vitu vya wenyewe.
Wale wengi walifika wakati ule, Your Excellency, ningetaka nikueleze, walikuja kujitolea. Lile lori lilikuwa limebeba kuni nyingi sana, na ndilo lililalia Nissan, na ndio tuweze kuwafikia waathiriwa. Kwanza ilitubidi tutoe kuni zote ambazo zilitolewa na wananchi, wakaibeba ile lori ndio isimame, ndio wale ambao walikuwa wanajaribu kuokoa waweze kukata chuma. Kwa hivyo, ingawaje kuna wachache kama waliotajwa walichukua simu nini na mambo mengine kama hayo, wale wengi walifika. Ningetaka kuwashukuru kwa dhati kwa sababu mlifanya kazi nzuri sana. Your Excellency, pigo hili halikuwa ndogo. Tumekuwa na psychosocial support ambao tumepewa na Red Cross, the county government wakiwa na councillors wengine mnaona wamevaa white, wengine ni St. John Ambulance. Wote ningetaka niwashukuru kwa sababu walikuja. Mkiangalia upande huu, hatungeweza kuendelea bila hawa watu kule manyumbani na huku ambapo tulikuwa. Waliendelea kutujenga kiroho na kutuliwaza, na ningetaka nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Nyeri County niwaambieni asante sana. Mungu wetu awabariki hasa katika kazi hii tunayofanya. Your Excellency, niruhusu nimalize kwa kusema hivi. Ni vizuri janga kama hili linapotendeka, tunajiuliza maswali yale ambayo tungestahili kujiuliza, kwa sababu miaka 2 iliyopita tuliweza kupata yale matatizo tulipata. Baada ya kupata, sasa tumerejea katika shida hii tena. Je, ni nini ambacho tunaweza kufanya ndipo tukaweza ulipoingia hapa siku ya leo umetaja kwamba Gilgil juzi tumekuwa na ajali, kwingine kuna ajali. Kama taifa hatutaki kila siku tunapoteza watu kiasi hiki ambao wangeendelea kujenga taifa. Nimalizie kwa kusema hivi, kuna kamati ambayo ilihusika kwa ndani kabisa katika kazi hii, na popote ulipo ningetaka kukuomba usimame. Wewe ambaye ulikuwa hata akina County Commissioner Ngao, mawaziri wa kila mmoja, akina Alex, hawa tafadhali, tafadhali simameni, tafadhali simameni. Asante sana wale ambao mnaona tumeendelea katika safari hii tukiwa pamoja na jamii, na ningetaka kuwashukuru jamii kwa sababu tumeenenda katika safari hii tukiwa kwa pamoja. Ninaomba Mungu awabariki nyinyi wote kwa kila hali. Nimalizie, asanteni. Nimalizie kusema hivi, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu umeniahidi tutaweza kwenda kutembelea wale ambao wako katika hospitali ukitoka hapa, ambao ningetaka nijulishe kila mmoja kwamba tulipata majeruhi 6 ambao tuliwapeleka hospitali. Mwanzo hospitali yetu ya rufaa ile ambao ni county referral. Baada ya pale kuna kijana mmoja wa miaka 8 alipelekwa Tomotomo ambaye ametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Ikawa tena tuna mwingine ambaye yuko Outspan, na hao wengine 4 ambao wanaendelea vizuri kulingana na ripoti tunazopata. Nilienda kuwaona, wako pale PGH. Tutaangalia maneno yao jinsi tulivyoangalia wale ambao wameathiriwa. Na unaporudi Nairobi, tafadhali, unajua watu wengine wanafikiria ni lazima rais afanye mambo mengine mkiwa na yeye. Sio lazima, lakini mliingilia kati mkatusaidia kwa njia ya urefu. Ningetaka ukamshukuru na ukamwambia. Sasa ndugu zangu, ninapowaomba wale 7 watakaoenda kukamilisha kazi ndio watatoka kwanza waende ndio wamalize yale mambo kule nyumbani. Wale wengine tutarejea pale tulipotoka. Na niwafahamishe, mkiangalia pale katika kona hatuna majeneza matatu, kwa sababu mtu wa kutoka Kitui, mtu wa kutoka Machakos na aliyetoka Kirinyaga wote tayari wameenda upande ule, lakini najua jamii ziko, watatueleza jinsi watakavyoendelea. Leo tutakuwa na mazishi, kesho tutakuwa na mazishi, kesho kutwa tutakuwa na mazishi, na mambo yote yatapumzika. Ndugu zangu, nataka niwashukuru na jamii zote ambazo zimefiliwa. Mungu aendelee kuwafariji makiwa. Na kwa hayo mengi na machache, ndugu zangu, mara tena niwashukuru wachungaji, asanteni.
Kwa sababu nikiangalia saa bado mko mumepata. Sasa naibu rais ako na dakika 20 za kuongea akitaka, kwa sababu mmeendeleza vizuri. Kwa sasa, ndugu zangu na watu wa Nyeri na wageni wote ambao wamefika, nataka tuungane kwa pamoja, na sijui kama kwaya mumeona nimewashukuru. Nimewashukuru sana, eh? Ninawashukuru na ninawapenda. Endarasha, Muiga, ile wanaitwa County Choir na wale wengine, you have done an amazing job kuliwaza na kutuliza nyoyo zetu. Mungu awabariki. Na sana waombeni tuungane pamoja tunapomkaribisha Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki kuja kuzungumza nasi. Asanteni sana.
Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka volume, weka volume, hii kitu ni fake. So, Governor Kahiga, sitaongea ile 20 minutes kwa sababu leo sio siku ya kuongea. Leo ni siku ya kuomboleza, na mimi nashukuru sana maaskofu wametuongoza vizuri, na hata wewe Governor nikushukuru kwa sababu siku ya accident ulipigia rais simu, ulinipigia simu, ulipigia marafiki wengi simu the same day. And kutoka hiyo siku mpaka saa hii umeshikilia sisi zote, umetusaidia, umetucoordinate, kwa sababu hii sio jambo rahisi, hii ni pigo kubwa. I want to thank you, Governor, for coordinating us well. Na nishukuru viongozi wa hapa Nyeri County, wale members of parliament, our senator, women rep, MPs, MCAs na PSs wale ambao tumeona hapa wanatoka hapa, kwa sababu nimeona katika nchi yetu tumepata confusion kidogo saa zingine wakati kuna issue kama hii, badala ya kuomboleza na wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tunachanganya na maneno ya siasa hapo na mambo mingi ya bure. Na mimi nashukuru kwa sababu katika hili jambo sijaona ama kusikia jambo lolote ambalo linatoa focus yetu katika maombolezo. So I'm very grateful and I think that should be our culture. Hata kwa region hii tusichanganye mambo ya personal issues, burials, weddings na ceremonies zetu, social ceremonies, ama hata kanisa, tusichanganye na maneno ya siasa, kwa sababu tuko na siku mingi ya kufanya siasa huko nje. So I appreciate that. Unajua hao watu ya siasa, I'm even surprised MPs hawakuongea, wamesalamiana tu wakaketi. That's very nice because today is not our day to talk. Wengine tumezoea ukifika lazima utoe story mrefu kutoka hapa mpaka South Africa, na hujui mwenye ameaga dunia, hujui hiyo familia, mpaka mwingine akafika mahali akaanza kusema, "Huyu mzee nilikuwa namjua, tulifanya sijui nini." Akaambiwa, "Hapana, sio mzee, ni mtoto." You know? So mimi nawashukuru sana. Muniruhusu niseme mambo mawili. Ya kwanza, nimekuja hapa kuwakilisha Rais William Ruto, amenituma hapa, na siku ile gavana alimpigia simu, ndio siku alianza kufanya kazi pamoja na sisi kupumzisha hawa watu wetu. Ametoa mchango wake binafsi na tumesikia sana upendo wake na support yake kwa family zetu ambazo zimepoteza wapendwa wao. Angetaka kuwa hapa siku ya leo, lakini ameniambia nimwakilishe, na kama kuna mambo yoyote ambayo yatabaki tukienda mbele, vile wale waliongea walisema,
Vile walisema, kama kuna mambo mengine ya kusaidiana, tuko tayari kama serikali kusaidia hata zaidi vile tuwezavyo katika mambo mengine baada ya hawa wapendwa wetu kupumzika. Gavana ameomba mambo ya cycling lane katika hiyo mahali kwa sababu kuna wanafunzi wengi na kuna cyclists wengi, na mimi nimekubali ya kwamba kama hiyo inaweza kutusaidia hiyo sehemu, cyclist wapate mahali ambapo ni salama pa kuendesha baiskeli. Tutatuma kama serikali shirika la KeNHA, Kenya National Highways Authority, wakuje next week waangalie hiyo sehemu, wafanye survey, wafanye assessment, na tutafute pesa ya kujenga cycling lane. Hatuwezi kosa pesa jameni ya kujenga lane ya watu ya baiskeli. We will make sure that it is done. Governor, we follow up with you from next week so that KeNHA can come and help us with that solution. Niseme vile vile, nikimalizia, ya kwamba serikali ingetaka kuimarisha usalama barabarani kwa sababu tumepoteza watu wengi kwa ajali, na although hatujui nini ilitokea na nini inatokeanga saa zingine, lakini mambo ya barabara, kuna shida ya spidi, kuna shida ya magari ambayo ni mabovu mabovu, mengine ambayo hayajafanyiwa service, na ndiposa tumesema ya kwamba kama tungepunguza ule mwendo wa kasi katika barabara, ajali nyingi haziwezi tokea, kwa sababu if you are not speeding, you are able to control the vehicle as a driver in case of something unusual happening. But if you are on high speed, the chances of controlling that vehicle are a minimum. And that's why we have introduced speed cameras in our highways. Last month, we rolled out a program of placing speed cameras on all the highways of our country. Na tukasema vile vile, kama utaongeza speed kuliko vile sheria imesema, hakuna maneno sasa ya traffic police kukusimamisha pale. Kamera inashika wewe, fine inaingia kwa simu yako. Usipolipa fine kwa hiyo simu yako, ile gari yako inafungiwa. We make sure that that vehicle cannot operate and you cannot do anything with that vehicle. And the driver will also be penalized instantly. If you are a repeat offender, you can even lose your license. And all that to be done digitally, electronically. Kwa sababu saa zingine kumekuwa na matatizo when there is human contact because of corruption and other things. Lakini kwa bahati mbaya, koti imesimamisha huyo program, imeweka injunction, ikasema kwanza wasikize maneno ya kama utaratibu sijui ulitumika vizuri. And we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives on our roads. We are requesting the judiciary to lift the orders which have frozen the use of speed cameras on our highways, the application of instant fines for offensive drivers. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road. And I want to join the bishops who prayed and said, "Please, this is not a good thing. What we are seeing here is a very, very unfortunate and heart-wrenching scenario." Hii sio picha mzuri. And we hope our loved ones, this will be the last ones we are having this kind of show, not just in this area, but across our country. It is possible. Kwa hivyo, Kama kuna mtu anajua judge ama anajua magistrate, amwambie please, in the public interest, wacha kesi isikizwe, lakini watoe injunction ndio tuweze kujua wale madriver wanaenda spidi, wale madriver ambaye wanasababisha ajali barabarani, ndio tusiwe na misiba kama hii. Otherwise, poleni sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii hafla imeenda vizuri. Tukitoka hapa, nimeambia governor na my colleagues, tutaenda hospitali tuangalie wale ambao walinusurika, pia tuwapatie encouragement na tuwaombee. And for me, that is the most important agenda of today. Kwa hivyo nawashukuru, nawaombea mema. Governor, kama katika ile kamati yako kuna maneno bado inahitajika ya kuhakikisha kwamba kila kitu iko shwari, niko area na sitoki Nyeri mpaka unihakikishie. Sitatoka Nyeri mpaka unihakikishie kila familia hapa iko sawasawa na hakuna shida yoyote. Na hata nikitoka, uko na simu yangu. Please, let no family suffer because we are here to comfort them and stand with them during this time of grieving. Asanteni sana. I wish you well. Sitaki kuwachosha zaidi. Mmesikia leo hata sijauliza kama ni fire kwa sababu leo ni siku ya maombolezo. Asanteni sana. God bless you and keep you.
Thank you. Thank you, Your Excellency, for truly talking to us like a father. Thank you, our governor. Thank you, our members of parliament, our PSs. We truly appreciate you in Jesus' name. I want to request we all be upstanding in the presence of God. We want to do the benedictions, and then after that, we will allow the deputy president and his entourage to go and visit brethren. Si ni vizuri tumruhusu akaone wale wako hospitali, alafu tu. Thank you very much. Let's pray. Our Father who art in heaven, thy kingdom come. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Amen. May God Almighty